Na hakika nimeona idadi kubwa ya waandishi wa habari ambao walitokeza kule kwenda kupata nafasi hiyo ya kuzungumza na wachezaji, viongozi na wadau wengine. Ni jambo zuri.
Jambo zuri bwana. Jambo zuri kabisa, japo kulikuwa kuna mapungufu mawili matatu ambayo yameonekana. Ni vyema sisi tukayazungumza ili kurekebisha kwa wakati ujao yasije yakajirudia.
Mapungufu ya
Nafikiri nili jambo lenyewe limekuja nafikiri ghafla, labda ndio maana tumepata mapungufu ambayo yameonekana yakichagiza kwenye hiyo. Ni jambo zuri, lakini ikiwemo mimi nafikiri kuanzia hata kwenye kulitangaza jambo lenyewe.
kama yapi?
Pale tulikuwa tuna, kama mmeona, kama si wenyewe ndio ni wafuatiliaji wa kwenye peji za Yanga.
Mm. Mm.
Ukiingia kwenye peji ya Yanga anasema mwenyekiti nitakuwepo, sijui engineer nitakuwepo,
Ile confirmed zilikuwa zinawekwa pale.
is confirmed, eh?
Mm, yeah.
Lakini sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuandika vile wakati nyinyi ndio wenye tukio? Yaani ile inakuwa kama mimi haya, hilo tukio ni la kwako, unanialika. Kwa mfano leo labda Mheshimiwa Bashungwa angekuwa amealikwa kwenye hii event ya Yanga, yeye aseme
Mm.
Ndo ana confirm.
kwamba nitakuwepo, ndio itakiwa waandike pale. Lakini kwa mwenyekiti, si katibu, sijui na watendaji wote wa Yanga, nafikiri ndio maana nasema hivi warekebishe.
Lakini hivyo si vitu vidogo vidogo Isa.
Yaani ni mapungufu ya haya. Tusiposema sisi atasema nani?
Ha?
Pengine pia nimepata kwenye magrupu yetu nimeona waandishi wanalalamika.
Mm.
Mm.
Wanalalamika pia kwamba muda wa kuweka
Sasa ukifanya
Ratiba.
ratiba haikuendana na ratiba.
ratiba.
Yaani chakula
Mm.
Sasa unajua kuna Isa.
kuendana na muda ambao waliandikiwa. Wengine wameondoka ya nyumbani saa 12 hajanywa chai, akawa anategemea saa 7 afanye nini? Mimi sikuwepo kwenye huko. Nawaambia kwa niaba. Sasa tunaongea kwa niaba jamani.
Mm.
Yaani
Kwa hiyo umeona hayo, yani kwamba
Haya ni mapungufu. Kwa nini usiseme?
kwenye maswala, yani kwa utamaduni wetu sisi. Nazungumzia Afrika, yani kwenye swala la ratiba, yani si jambo la ajabu hata siku moja.
Sasa
Yani kwamba ukiambiwa saa 7 we saa 10,
Yani chakula kuchelewa nusu
Ndio.
yani kawaida.
saa sijui vitu
haya kwa sisi
Vitu vya kawaida.
ya kawaida.
tunaopenda, kwa hiyo tunapenda maendeleo ya Yanga.
Mm.
Hii Yanga imefanya kitu kizuri. Lazima tuseme hivyo.
Mm.
Kwa hiyo haya mapungufu madogo madogo nafikiri wanaweza wakajirekebisha, ndio maana tunayazungumza. Hatungekuwa tunaongea pembeni, tungekuwa hatuwasaidii Yanga. Lakini kwa hivi tunavyoongea hapo wanasikia, watarekebisha wakati ujao, itakuwa bora zaidi kuliko walivyofanya leo.
Mm. Yeah. Yeah, lakini mimi pia kitu kingine ambacho naweza kuongeza ni kwamba idea nzima ilikuwa ni nzuri kwa maana ya kuwapa uhuru wanahabari wa kuzungumza na karibu kila muhusika ndani ya klabu ya Yanga. Mimi kitu ambacho natamani kuona ni kwamba hii imekuwa ni kama event ya siku moja, lakini huu ushirikiano kwa maana ya waandishi kupata uhuru wa kufanya mahojiano na wachezaji, viongozi na nini, na natamani kuona hili jambo liwe ni endelevu, isiwe kwenye tukio moja ikawa kila kitu kiko sawa, lakini baadaye mtu anapokuwa labda anataka jambo exclusive kutoka kwa mchezaji fulani, kukawa kuna mzunguko ama masharti mengi, mzunguko, mbona sijui lini tuliwapa.
Unaambiwa subiria media day.
Nafikiri ni kitu kizuri ili kutengeneza uwazi. Tuko katika dunia ambayo vitu havifichwi. Wakati mwingine ni kitu kizuri vitu kuwa wazi, ili wale wanaosupport timu kwa maana ya mashabiki wao wanajua yanayoendelea ndani ya klabu yao, kama kuna mchezaji mkataba sijui umemalizika, yani isiwe unatafuta kumhoji mchezaji kumpata changamoto, ukitafuta labda kuthibitisha kutoka kwa uongozi changamoto inakuwa.
Viongozi
Wakati siku ya Wananchi Media Day tulikuwa ni kitu kimoja na tukawa tunapeana ushirikiano.
tukafurahi pamoja.
Kwa hiyo natamani ushirikiano uwe ni endelevu, usiishie leo.
Mimi labda ni kwa upande wetu na kwa leo, kwa sababu labda kwa kupitia social media online sijasikia kitu kipya. Yani ile nafasi ya wachezaji exclusive, kwa sababu naona interview zile zile, nikiona picha naona mchezaji mmoja mic 8 10.
Mm.
Sasa leo media tuko siku nzima huku.
Kwa kifupi, waandishi hatukuitumia vizuri fursa.
Labda zimefanyika, tutaendelea kuzipata labda kesho, kwa sababu si exclusive.
Mm.
Kwa sababu leo nilichoona ni kile kile tu.
Mm. Kila mmoja anatoa kwa wakati wake.
Ukimsikia Ntibanzokiza anazungumzia maandalizi ya ligi, kocha yani kupata vitu zaidi ya pale ambavyo labda tuvipate, kwa sababu tumepewa uhuru wa kuhoji wachezaji wote, viongozi exclusive.
Maandalizi ya ligi. Mm.
Kidogo mwenyekiti nimesikia ametolea ufafanuzi mchakato ulivyo, sawa, ni kitu kizuri, lakini labda kwa sababu leo ni siku moja tu, huenda
Mm.
Ya, tujipe muda.
Tutaendelea kuziona na nasubiri, yes, tuone namna gani tumejitendea haki. Lakini tukirudi mle mule, na nilikuwa naona wachezaji wakiogelea, kweli
Mm?
hapana, haikuwa sawa.
Hapo hujamalizia vizuri.
Mbona hutaki kunionyesha?
Interview, kuzungumza na viongozi, wachezaji wa timu zake zote, kwa maana timu kubwa, senior team, timu ya wanawake, timu yake ya vijana, na viongozi wote walikuwepo pale, lakini pia walikuwa viongozi wa matawi wa klabu ya Yanga, mashabiki maarufu pia tumewaona na wenyewe walikuwepo kule, walikuwa ni sehemu ya Media Day hii leo. Sasa Priska Kishamba yeye alikuwa ni sehemu ya mwakilishi wetu pale, na ametuandalia taarifa hii iliyojaa kila kitu ambacho kimejiri kule kunako kambi ya klabu ya soka ya Yanga kwenye Wananchi Media Day.
Ni Mwananchi Day Dar es Salaam, Yanga dhidi ya waandishi wa habari, benchi la ufundi, wachezaji, viongozi na kamati tendaji, siku ambayo ilitengwa maalum kwa sisi wanahabari kupata fursa ya kujua masuala mbalimbali ya klabu ya Yanga. Msafara wa kuelekea Avic Town Kigamboni iliko kambi ya klabu ya Yanga ukianzia Jangwani Dar es Salaam, makao makuu ya timu ya wananchi. Shughuli rasmi ikianza saa 6 kasoro mchana wa leo. Akianza kuzungumza mshauri wa klabu ya Yanga Senzo Mbatha, ambaye yeye alizungumza yale ambayo yako ndani ya klabu, yale ambayo uongozi unatarajia kuyafanya kwa ajili ya timu kwa ujumla. Wanahabari wakapata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali ambayo yako kwenye kambi hii ya Yanga, mazoezi, eneo la gym, lakini na maeneo ambayo timu hii imekuwa ikikaa kwa ajili ya kuweza kumsikiliza mwalimu katika yale mafunzo ya darasani na mambo mengine mengi yanayopatikana kwenye kambi hii. Baada ya hapo ikafuata nafasi ya viongozi wa klabu ya Yanga na wadhamini kuweza kuzungumza yale ambayo walitamani kuyazungumza. Ndipo akafuata mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla, ambaye alizungumza malengo ya uongozi wake. Msolla akazungumzia mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga umefikia wapi.
Wote ni mashahidi, tulisaini mkataba na La Liga ili tupate ushauri. Ni mashahidi, tulipata ripoti. Sasa ripoti ile nini, baada ya ile ripoti tulikuwa tumeahidi siku ile pale Serena kwamba tutaikabidhi ile ripoti kwa Senzo na wenzake waipitie ili tujue tunakwenda wapi. Kwa hiyo tulichokifanya ni kama ifuatavyo. Tuliunda timu mbili, moja kuangalia muundo na moja kuangalia mabadiliko ya katiba. Zile kamati mbili, moja inaongozwa na Alex Mgongolwa na nyingine na Raymond Wawa, zimeshamaliza kazi yake. Ripoti zile ziko tayari kwa lugha ya Kiswahili. Kinachofuata sasa ni kuanza kutoa elimu kwa wadau mbalimbali wa Yanga, na kwa kuanzia tutaanza na viongozi wote wa Yanga waliopita ambao bado ni wazima, ili na wao wajue kwa undani klabu yao ambao wameitumikia itatoka upande upi kwenda upande upi, na wataeleza sababu ya kutaka kwenda kule ambako tunaenda. Kwa hiyo watapitia mapendekezo ya katiba mpya ya mwaka 2021 na watapitia pia mapendekezo ya muundo mpya. Tukimaliza kwenye makundi hayo, kundi la pili itakuwa kundi la wachezaji wa zamani, kwa sababu na wao wametoa mchango mkubwa kwenye klabu. Juzi Jumapili nilipata bahati niliongea na Gilbert Mahinya na niongea na Muhidini Fadhili. Walifurahi sana kwamba tuna mpango huo, na wao wanashukuru kwamba kumbe na wao bado wanakumbuka. Kwa hiyo ni kundi kubwa, lakini kundi muhimu, na wao walijenga klabu, lazima wajue klabu inaelekea. Kundi la tatu ni taasisi za serikali zinazohusiana na masuala ya michezo, tutakutana nao. Kundi la nne la wanayanga wengine ambao pia wana mchango mkubwa kwenye klabu. Baada ya hapo tutakwenda kwenye makundi ya ngazi ya wilaya na mikoa kwa kutoa semina, na baada ya hapo tutataka wajadili wenyewe kwenye matawi yao kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo kama kile kitu kitakwenda sawa kwa ratiba ambayo Senzo ameitengeneza, inawezekana mwezi wa tatu katikati tukawa na mkutano mkuu wa kawaida ambao moja ya ajenda zake itakuwa ni hayo mapendekezo ya marekebisho ya katiba na mapendekezo ya muundo mpya. Siku inayofuatia